Wale ambao ni predators ama wale ambao wanavizia watoto wadogo na watoto wote kwa jumla kule mitandaoni, kuna swala la cyberbullying. Wengi wa watoto wamejipata kwa mitandao. Baada ya muda unasikia huyu alikuwa suicidal, labda vitu ambavyo vingi ambavyo wamepatana navyo, kukiwemo mapenzi, maanake wengi wamejipata katika mapenzi, wanajipata wameingia pia kwa bullying ambayo ni ya watu wengine wakubwa. Na wale ambao ni wanabully ni watu ambao wamejaa hatred na wakati mwingine huenda wasistahimili. Wakati ambapo wanatangamana na teknolojia na hili watakabiliana nalo kwa namna gani?
Hapo pia sasa, hiyo, asante, hiyo ni swali nzuri sana. Ni ukweli hatuwezi sema hata kama watoto wetu wako kwa teknolojia, hatuwezi sema tumewakinga na kila kitu. Tunaweza tu kuwasaidia kuweza kujua venye wanaweza navigate through. Na hapo sasa ndio sisi jukumu letu kama wazazi na hata walimu tuna come in kuwasaidia. Kitu ya kwanza ni kuwafunza mara kwa mara, kuwafunza sasa kama ni kwa watoto wakubwa au kuwafunza umuhimu wa digital citizenship, njia ya vile wanaweza tumia hizo kuingia kwa hizo platform, kuingia kwa hizo social media platforms bila na kuweza kujua kama ni predator anaingia. Kwa mfano, kwa sasa hii ni kwa wakubwa because kwa sababu kwa wale wadogo sana tumesema ni mzazi ataelekeza, atamonitor. Lakini kwa hawa wakubwa kuwafunza pia wajaribu kuavoid kupeana information zao personal, kutuma picha zao penye wao location kama wameenda maybe burudani, waache kupeana hizo personal information, jina zao kamili, na wajaribu pia wasi kama kuna advert yote inaingia, wajaribu wasi, kama si yenye inahusika na mambo ya kusoma ama yo kitu yenye imewapeleka hapo, wajaribu wasi click on it.
But unajua curiosity ndio kitu ambacho watoto wengi na hata watu wakubwa wazima utapata bado wanapambana nayo.
Lakini
Unaona app imekuja tu, wewe unasema ah, ndo hivyo. Na unajua katika programu nyingi zinaweza kukaa ziko vizuri zenye wanajifunza, lakini the apps in between ni nyingi. Watatoboa kwa namna gani?
Kwanza ni kwa kuwaelimisha sisi kama walimu ama walimu pia, walimu na pia wazazi nyumbani, kuwaelimisha na juu wakati mwingine pia venye umesema ni kwa hakika wanaweza jipata wameingia na hawajui hata wakati wana click hawajui, wakibonyeza hawajui wameingiza mtu mwenye ni hatari kwa maisha yao kwa namna moja au lingine. Na wakati huu in case it happen ifanyike, sasa umuhimu wa kuwafunza waweze kujua kuhusu hiyo digital citizenship na kujua kuhusu mambo tu ya teknolojia kijumla ama etiquette ni wakijipata, in case wamejipata wameingia, wanafaa waweze kuwa na kureport. Wanafaa waweze kueleza kama ni nyumbani, waweze kueleza mzazi. Siku hizi kwa mfano ninapata tu ninatumiwa information na mtu hivi hivi hivi, simjui. Yani kukue na hiyo mazungumzo ya mzazi na watoto mara kwa mara kuhusu mambo ya dijitali, njia ya kutumia teknolojia, na kukue pia na uwazi, wazazi wasikue ama walimu, kukue na njia ambayo vile huyo mzazi yako na huyo mtoto, ile relationship venye wanatangamana na mtoto ama watoto waweze kukua wako free, wanaweza kureport at any time kitu ikiweza ingia, kitu wakiweza jipata wako kwa shida hawawezi.
Kwa shida ama kwa kitu ambacho hakiendani na maadili.
Ndio.
Lakini